Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae hii mutton tahari ambayo ni tamu sana na ni wali wa tofauti. Mimi nimetumia nyama ya kondoo kilo 1, safisha vizuri ikaushe maji. Baada ya hapo utakwenda kuongeza turmeric, utakwenda kuongeza garam masala, curry powder na viungo. Kumbuka weka kiasi kiasi, usizidishe. Kisha utakwenda kuongeza paprika, utaongeza chumvi kiasi na utakwenda kuongeza kitunguu thomu na tangawizi. Mimi nimetumia hii ginger garlic sauce kutoka kwa Food Lovers. Baada ya hapo utakwenda kuongeza pilipili kiasi kidogo tu isikifu. Kisha utakwenda kuweka limao au ndimu. Changanya vizuri, wacha pembeni nyama iendelee kujichanganya na viungo. Kisha utainjika sufuria ya ukubwa tu wa wastani. Itakapopata moto, weka mafuta ya kupikia, kisha weka kitunguu maji cha kutosha kama hivyo ninavyofanya hapo. Vitakavyolainika utakwenda kuongeza viungo ambavyo nimeweka mdalasini, hiliki, karafuu, limao au ndimu kavu, utaweka curry leaves na usijali viungo vyote nilivyovitumia nitakuwekea hapo chini katika description box. Kisha utakwenda tena kuongeza tangawizi kiasi na kitunguu thomu. Vikilainika zaidi utakwenda kuongeza nyanya. Hii nyanya ya tunda mimi nimetumia nyanya moja kubwa. Baada ya hapo nyanya itakapoiva utakwenda kuongeza ile nyama, changanya vizuri, funika, acha nyama ijipike hadi jikaange hivi iwe imenyauka kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo sasa utakwenda kuongeza maji kidogo na kufunika nyama yako ili iive. Na pia bila kusahau mpendwa, umeona hapo nimeongeza ukwaju kiasi kidogo sana, usiweke mwingi, kidogo tu. Utafunika nyama hadi itakapoiva, utakwenda kuongeza maji zaidi na chumvi kama ile ya mwanzo haikukolea. Funikia, acha maji yako yachemke kama hivyo. Baada ya hapo utakwenda kuongeza mchele ambao umeshausafisha na umeukausha maji. Sasa hapa mimi mpendwa, unaona naongeza viazi mbatata, nilisahau kuviweka wakati wa kukaanga, lakini havina neno, kikubwa viweze kuiva. Baada ya hapo punguza jiko, moto wake uwe wa wastani, kisha funika, acha wali wako ukauke kama unavyoona hapo. Baada ya hapo utakwenda kufunika na parchment paper na utaacha uive kwa mvuke. Utakapoiva utakuwa ni wali ambao ni mzuri sana na unajulikana maarufu kama tahari. Yaani ni kama pilau lakini sio pilau, na ladha yake ni tamu ajabu mpendwa. Nina imani hautoacha kujaribu. Na pia mpendwa, usisahau kulike, kushare, kucomment kama una swali lolote nitakujibu. Na kubwa kabisa usiache kusubscribe kwa recipe nyingi nzuri zinazokuja na mambo mengine mengi mazuri. Hadi wakati mwingine mpendwa, ninawapenda sana. Shukran.